Takuwa pamoja nasi masaa haya ili tukaweze kulileta neno la Bwana. Nataka kuwasalimu nyinyi wote ambao mnaweza nisikia kutoka mbali au karibu, ya kwamba ni siku nyingine njema ambayo Bwana ameifanya kwa sababu yako na kwa sababu yangu pia, angalau tukaweze kulisikia neno la Bwana liweze kututia moyo na liweze kujenga imani yetu. Maana wale wanaomngojea Bwana, hao ndio Bwana anahitaji wamngoje kwa subira na kumwambia Bwana, ningehitaji Bwana kusikia mausia yako na kusikia jinsi Bwana unavyotenda. Leo nimekuwa kipindi hiki cha mkutano wetu katikati ya wiki, nimekuwa nikizungumzia juu ya maombi ya mwenye haki. Na maombi ya mwenye haki ni mtu yule aliye tayari kumenyana mpaka afike kwenye mahali ambapo Mungu wake ako, na huyo mtu ahesabiwe haki. Ndugu wetu Joeli kuna maneno anayazungumzia, ningetaka tusome na wewe kwenye kitabu cha Joeli sura ni ya 2, mstari mdogo ni 32. Ni kama ni mstari wa mwisho wa hiyo sura ya pili. Nayo inasema maneno haya yafuatayo: na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliitia jina la Bwana ataponywa, kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwako watu watakaookoka kama Bwana alivyosema, na katika mabaki hao waitao Bwana. Kwa hivyo kuna watu Mungu anazungumzia, hao wanaomuita, hao wanaomtafuta, nami nawaita waombezi wenye haki. Maana maombi ya mwenye haki ni mtu yule anayejichunguza, ni mtu yule anayejitazama na kujiangalia, na anaanza kuangalia maisha yake vile alivyo. Na wapendwa, niseme hivi, kipindi hiki tuko nacho, wewe na mimi tunataka tukaweze kujijua tuko na msimamo wa aina gani na tunasimama upande gani. Maana Joeli alizungumza akasema ya kwamba kuna wakati utafika wale waitao jina la Bwana hao watapona. Wacha nikwambie, si magonjwa tu ya kawaida, magonjwa ambayo inaweza ponywa, lakini Biblia inasema ya kwamba mtu huyo anayeliitia jina la Bwana kwa hali inayomzunguka mtu atakuwa amepona. Nami niseme hivi, uponyaji unaanza kwa roho, uponyaji unaingia kwa maisha, uponyaji unaingia pia kwa mwili, na uponyaji ukionekana hivyo hata kwa taifa pia kunaweza semekana ya kwamba tayari tumeuona uponyaji wa Bwana. Maana kuna watu wa Mungu mahali fulani walisimama na kasema ya kwamba sasa tunataka tumtafute Bwana, maana Bwana huyu anahitajika. Na ni kusema mimi na wewe ninahitaji Bwana atakayeweza niponya. Ni kipindi gani hiki Joeli anazungumzia? Ni kipindi kilichokuwa kimekaa kana kwamba ni gizani katikati ya watu wa Bwana. Lakini hapa anasema ya kwamba watu hao wanaokaa Sayuni, mlimani mwa Bwana, watu hao wanaokaa Yerusalemu kwenye mji wa Bwana, watakapoliitia jina la Bwana, wapendwa, hao watapata nafasi ya kuitwa wenye haki, maana Mungu wao amepelekana wao. Na ukiangalia watu ambao wamekuwa wakimtafuta Bwana na kumtafuta Bwana kwa bidii zao, Mungu huyo amepatikana kwao. Maana Mungu si mdhalimu, eti aonekane kana kwamba amepita barabara ya kando eti kwa sababu yeye mwenyewe ulisema ya kwamba atakuacha. Mimi nasema kwamba Bwana mwenye haki hata waacha watu wake wateseke au waangamie. Kwa hivyo jambo la muhimu ni kujua hivi, mimi na yeye tunahitaji maombi yetu, na ili tuwe na maombi ya mwenye haki lazima tuhitaji rehema za Bwana.
Rehema ni nyingi za Bwana, lakini tunahitaji Bwana aturehemu. Na anapoturehemu wapendwa, hapo ndipo tunaweza pata njia ya kujua namna gani tunaweza paswa kufanya. Wednesday last week tulisema ya kwamba Bwana tunaomba utulinde na uweze kutuficha tusipatikane na mkono wa adui. Hivyo ndivyo tunavyoomba. Mahali tutakapofichwa na Bwana, huyo Bwana aweze kutushughulikia na kutupatia rehema na uponyaji wake uweze kuonekana maishani mwetu. Nisome nayo kwenye kitabu cha Mika. Mika ni 7 mstari wa 7. Nasema hivi: lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisikia. Unapomngoja Bwana, unamngojea kufanya nini? Unamngojea akupatie jambo la kwanza, uponyaji. Jambo la pili, wokovu. Jambo la tatu, ulinzi tuliozungumzia last week. Maana mimi na wewe wapendwa, tunahitaji kupona, tunahitaji kumngoja Bwana, na huyo Mungu tunamngojea, tunamngojea atuletee wokovu. Paulo anasema ya kwamba nitamngojea Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisikia. Atakusikia unapomuita, atakusikia unapomkimbilia, atakusikia unapoliitia jina lake. Hivyo basi neno la Bwana wapendwa linakufikia jioni ya leo linapokukumbusha ya kwamba unahitajika uchukue muda wako mahali popote wewe mwenyewe ulipo. Unaweza tafuta mahali, hata kama ni kanisani na uko peke yako, unatafuta mahali na wakati wa kumwambia Bwana, Bwana ninahitaji unishughulikie. Bwana ninahitaji unitembelee, utembelee maisha yangu, utembelee jamii yangu, utembelee kanisa la Bwana na taifa la Kenya pia. Maana ukiangalia kama nyakati hizi kuna watu wengi wameanza kupoteza tumaini, maana wanaona kana kwamba dunia inaenda kuisha. Na dunia si kwamba inaenda kuisha. Biblia inasema ya kwamba dalili zingine zinazokuja ni za kuonyesha mwana wa Adamu ako karibu kuja, kufunuliwa. Na mambo yale tunayoyaona sasa ni wewe mtu ambaye unahitajika utayarishe imani yako kumngojea Bwana. Na ndio sababu unaambiwa liitie jina la Bwana na wewe pia utapona au utaokoka. Yeremia alipokuwa akizungumziwa aliambiwa, niite nami nitakuitika na nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Utakapozoea mpendwa kuliitia jina la Bwana, hapo ndipo unakutana na mambo yale ambayo Bwana anayafunua kwa mtu wake, anayafunua kwa kanisa lake, anayafunua kwa watu wake, ili waanze kumjua Bwana na kumwelewa vizuri. Na ndio sababu Mika anasema, Bwana nitakungojea mpaka uje unisikie. Kwa hivyo ni wajibu wako mpendwa kumngoja Bwana bila haraka. Nataka niseme hivi, kuna mtu wa Mungu ambaye anaitwa Danieli, na ananifundisha neno moja. Hata kana kwamba adui zake wameungana kwa pamoja ili wamuinukie yeye, hakujali. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hakuogopa, maana alijua anaye muamini. Hata wakati sheria za Wamedi zilipitishwa, yeye alijua mara tatu kwa siku lazima niilitie jina la Bwana. Hata kama sheria zimewekwa, lazima niilitie jina la Bwana. Na alipoliitia jina la Bwana, hapo ndipo alipatikana na adui zake. Akasema nini? Tutamweka kwenye tundu la simba, kwa sababu alikosa kutii sheria za mfalme. Yeye alijua Mungu wake anafanya nini. Na Biblia inasema hivi, usiku ule alipowekwa kwenye tundu la simba, Bwana alimuokoa.
Hatutazamii Bwana atuokoe kwa mambo mengi, lakini kwa njia yako na kwa hali unaoipitia, mngojee Bwana kwa hali hiyo, na umwambie Bwana, hata sasa ninakungojea Bwana, uniponye na uniokoe katika hali hii ninayopitia. Na hivyo ndivyo nakuta mtu wangu anasema ya kwamba nitamngoja Bwana, mara inamtazamia aje. Hii ni sawasawa na vile unavyongojea mtu afike nyumbani kwako, hata kana kwamba atakawia, utasema ninajua hata kama amechelewa atafika. Hivyo ndivyo Mika anavyosema, nitamtazamia Bwana wa wokovu wangu, atakapokuja nami mwenyewe atanisikia. Kwa hivyo ni wajibu wako jua kwamba kuna Mungu anayetega masikio ili asikie mwenye haki wake. Kuna Mungu anayetega masikio ili asikie mtu wake jinsi anavyoomba. Na ndivyo sasa nakwambia hivi, wewe unayemngojea Bwana, liitie jina la Bwana, maana maombi ya mwenye haki humfikia Mungu mwenyewe. Mika 7 mstari wa 14 nasema namna gani? Ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuliachilia kosa la watu wa urithi wako waliosalia? Hashiki hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema. Kwa hivyo Bwana anafurahia rehema anapoziachilia kwa watu hao wanaohitaji yeye mwenyewe waweze kushughulikiwa, waweze kusamehewa, waweze kufikiwa na rehema za Bwana. Nani huyo? Ni mtu yule ambaye anajua niko hapa nimtafutane na Bwana, na nitakapompata kuna mambo ataachilia kwangu. Jambo la kwanza ataniponya, jambo la pili ataniokoa, na jambo la tatu atanirehemu. Na zile hasira alizokuwa nazo ataziweka kando kwa jinsi alivyoona moyo huyo mtu wake ulivyo. Ni maombi yetu wapendwa, katika hali tunayopitia tumwambie Bwana tunahitaji imani yetu iinuliwe kwake, maana kwake kuna kuhurumiwa. Ni wakati mpendwa tunahitajika tumwambie Bwana atuhurumie kama jamii. Watu wengi wameomboleza, watu wengi wamefiwa, watu wengi wametuacha. Kwa sababu ya nini? Kuna janga aina fulani, kuna hali fulani katika Bwana taifa letu tunapitia. Kwa hivyo tunahitaji Jehova aturehemu, na anapoturehemu aturehemu kuanzia juu mpaka chini. Mtu ambaye ni wa chini kabisa mpaka mtu aliye wa juu. Maana aliye wa juu anahitaji Bwana, aliye wa chini anahitaji Bwana. Hivyo basi kila moja moja wetu tunahitaji Bwana aturehemu, atuokoe na atuponye na hali zote. La sivyo mambo inaweza kuwa mengine. Kwa hivyo tunahitaji huyu Bwana atushughulikie na atuelekeze sawa sawa na ahadi zake. Na mimi nasema hivi, ni nani Mungu kama wewe unayeweza kutenda na unayeweza kusema yale ambayo unahitaji kuyasema? Kitabu cha Kutoka sura yake ni 15, mstari mdogo ni wa 11, inasema hivi: Ee Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuponya kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu. Verse 12, ulionyesha mkono wako wa kuume, nchi ikawameza. Nikwambie, ni mahali gani hapa ambapo Mungu alionyesha mkono wake wa ajabu? Bwana akitaka kutuokoa atatuokoa kwa dakika chache. Wakati Israeli walikuwa wamefuatwa na jeshi la Farao na wakaona mto au bahari imepasuka, kwa nia zao wenyewe walisema hii ni kama kawaida. Kama wao wamepitia na ni wanadamu, hata sisi pia tunaweza pitia.
Lakini kwa mkono wa Bwana, Bwana aliokoa Israeli, na kwa mkono wa Bwana aliangamiza adui zao. Ni maombi yangu jioni ya leo, Bwana akaweze kuliponya taifa au kuponya ulimwengu mzima, na ili janga tunaloweza liita adui linaweza mezwa kwa njia yoyote na hali ikaweze kuisha, maana Mungu anaona, maana Mungu anasikia. Kwa hivyo maombi ya mwenye haki inaweza okoa taifa, maombi ya mwenye haki inaweza okoa jamii, maombi ya mwenye haki inaweza okoa hata mtu binafsi. Kwa sababu ya nini? Mungu anasikia mwenye haki yule. Kwa hivyo ni wewe na mimi tumwambie Bwana, kama Mungu ulinyosha mkono wako ukawameza adui wa Israeli baharini, hivyo ndivyo tunavyokuaminia hata maisha tunayoipitia sasa, maisha tunayotazama sasa, na tunamwambia Bwana, hata sasa Bwana unaweza meza hali tunayoipitia, unaweza meza hali tunayong'ang'ana nayo, maana kuna Mungu anaweza shughulikia maisha yetu. Yeye ni Mungu mwaminifu, yeye ni Mungu aliye wa kweli, na hakuna jambo ngumu kwake. Yote inawezekana, yote inawezekana. Isome na wewe kwenye kitabu cha Zaburi, Psalms number 86. Psalms number 86 verse 12 to 16 nasema hivi: lakini wewe Bwana u Mungu wa rehema na neema, mvumilivu mwingi wa fadhili na kweli, unielekee na kunihifadhi mimi. Mpe mtumishi wako nguvu zako, umuokoe mwana wa mjakazi wako. Daudi anaomba na kusema, huyu mtoto mdogo ambaye anaitwa Daudi anahitaji ukombozi. Na hapa ndipo anasema ya kwamba Mungu, mkono wako umeunyosha. Lakini wewe Bwana, u Mungu wa rehema na kweli, mvumilivu mwingi wa fadhili na kweli. Kwa hivyo Daudi anasema, Bwana, kwenye njia ile ambayo tumepitia, tumekukasirisha, tumekukosea, tumekutenda dhambi, lakini wewe uko na uvumilivu mwingi. Hata sasa wapendwa, huyu Mungu tunayemwamini angali anatuvumilia katika mambo mengi. Anasema hivi, Bwana, wewe umejawa na fadhili na rehema na kweli. Rehema hizo tunazihitaji, neema hiyo ulio nayo tunahitaji, fadhili zako tunazihitaji, ili ukweli wako uweze kutushughulikia, ukweli wako uweze kutujenga. Kanisa la Bwana jioni ya leo ninawaambia hivi, kungali kuna Mungu anayeweza kushughulika na kuonyesha ukweli wake hadharani. Kama alitembea na Israeli jangwani, si kusema hawezi kutembea nasi kwa kipindi hiki. Kama Mungu alivumiliana na Israeli, hata wakati wapendwa, anaweza vumiliana na kanisa la Bwana na taifa la Kenya kwa jumla. Makosa ambayo tumekosea, Bwana ako na nafasi ya kuturehemu na kutusamehe tunapomrejelea yeye. Mambo ya Nyakati, wale ambapo inazungumzia kwamba mtu wangu au watu wangu wakinitafuta na kuniita kwa sababu ya hali wanaoipitia, mimi Mungu nitawaponya. Tuendelee na hiyo nafasi hiyo next week. Lakini kwambia hivi, Mungu ngoja watu wake washikamane, watu wake waungane na waanze Kuliitia jina lake linaloweza kuwaponya. Na kama ni hivyo basi, mpendwa, mahali ulipo, tafuta mahali pa kukimbilia na uanze kuliitia jina la Bwana, maana wataponywa wale wanaotafutana na Bwana. Nimalizia niseme hivi, wakati Jona alikimbia aelekee Tarshishi na akaingia kwenye mashua na akaenda akalala chini, kule chini kabisa, hakujua hatari inayotokea, hakujua shida watu wanaoipata. Biblia inasema ya kwamba wenye mashua walitupa mizigo mingi baharini, wakidhania mizigo ndiyo shida. Kumbe mizigo haikuwa shida, mwanadamu ndiye aliyekuwa shida, aliyekuwa mtoroka Bwana baada ya makosa yake kutokutii sauti ya Bwana. Inawezekana wapendwa, tunapitia hali hii, wala kuna mmoja wetu au jamii yetu au watu wetu walikataa kumtii Bwana. Kama taifa tunaweza kuwa labda tuligeuka tukaelekea miungu mingine na sisi wenyewe kujua. Hapo ndipo Biblia inasema ya kwamba watu wote waliamshwa, wakaambiwa kila mtu akimbilie Mungu wake ili aweze kumponya na hali hiyo. Vile walivyoendelea kuomba, hivyo ndivyo bahari yaendelea kuchafuka mpaka wakati Jona alipoamka akasema, shida hii yote ni mimi nimewaletea, maana nimekataa kutii sauti ya Bwana. Hivyo basi munitupe baharini mpone. Alipotupwa baharini, mashua ikatulia. Alidhania na mtoroka Bwana, lakini huwezi enda mbali na Mungu wa mbinguni. Unaweza endea njia zako, lakini mwisho wa njia yako utampata Mungu mahali pale. Alipoingishwa baharini, samaki ule mkubwa ndiye huyo akammeza, akampeleka mpaka kwa ile huduma ambayo Mungu mwenyewe alitaka Yona aifanye. Kuna mambo tunaweza pitia bila kujua shida inatoka wapi. Hali hii tunaipitia leo, hata kana kwamba watu wanazungumza mambo mengi, wale yale ambayo itakayozungumziwa. Wacha nikwambie, kuna mahali tulikosea Bwana, na ni mpaka tumrejelee Bwana na tumwambie Bwana, kama kanisa na taifa tunaomba utusamee ili turejelee wewe na wewe Bwana wetu, ili hali hii tunayoipitia tusipitie tena. Taifa liponywe, uchumi wetu uponywe, watu warejelee mambo yao kama kawaida. Lakini wakati hii mambo imekuwa tight kiasi cha kwamba hakuna jambo la kufanya, lakini kuna Mungu mbinguni anayeona mateso ya mwenye haki, anayejua vile mambo inavyoendelea. Ni wajibu wako na ni wajibu wangu ninapomalizia kujua kwamba kuna mahali pa kukimbilia, na mahali pa kukimbilia ni mahali Mungu wako anayejibu maombi ako. Nami nataka nikushauri kuambia hivi, kuna miungu mingi duniani, lakini kuna Mungu mmoja anaitwa Jehova Jireh, anaitwa Jehova Nisi, anaitwa Jehova Shalom. Yeye anapatikana kwa wakati. Tafutana na huyo Mungu, na unapotafutana na yeye mambo itakuwa sawa kwako na kwangu pia, na taifa la Kenya wapendwa litapona tutakapoliitia jina la Bwana. Unajua, wacha nikwambie, mwenye haki ndiye anayengojewa amtafute Bwana kwa sababu ya taifa lake. Kwa hivyo wewe mwenye haki ndiye uliye na wajibu. Iwe ni wewe mtumishi wa Bwana, iwe ni wewe mshirika mahali popote ulipo, elewa ni wajibu wako kuliitia jina la Bwana ili Bwana alete uponyaji. Wakati wa Ahabu ni Eliya aliomba ili uponyaji wa taifa upatikane. Kwa hivyo mimi na wewe tuko hapo, tusimame kwa niaba ya taifa letu, Tusimame kwa niaba ya viongozi wetu wa Kenya wakati wanaposhughulika, wakati wanapopanga mambo mengi, nasi tuwe tumekaa kwa magoti tukiwaombea, na hapo hapo uponyaji unaweza patikana. Na kwa hiyo machache, Mungu wetu wa mbinguni awabariki, awatende mema, awape wiki ya baraka na wiki yenye ushindi mwingi. Sasa niwaombee wakati wa sasa. Baba wetu wa mbinguni, niko mbele zako nikiombea anayenisikiza, nikiombea watu wako Bwana. Unakutana mahitaji yao, unakutana na haja zao Baba wetu wa mbinguni. Umetuambia leo Bwana, tutakapolitia jina lako wewe mwenyewe utatuponya. Inaombea wote ambao ni wagonjwa mili yao usiku wa leo Bwana, waguze na uguzo wako wa kipekee, na nguvu za magonjwa tunazikemea, nguvu za magonjwa tunazikataa, nguvu za magonjwa tunazungumzia kusema ya kwamba hamna uweza juu ya watu wa Mungu. Ninatangaza afya na amani, wiki ya baraka. Siku ambazo zimesalia Baba wetu, tukamalizia wiki hii, tunaomba Baba wetu wa mbinguni, siku ya Alhamisi, siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, Bwana tunaomba neema yako na wiki ya neema nyingi Baba wetu wa mbinguni, na watu wako Jehova washughulikie, waponye, wainue na watendee sawa sawa na mapenzi yako. Kutana mahitaji yao na mahitaji ya Kenya. Na hasa wakati wa Bwana wa Bwana, watu wako sehemu nyingi wanangojea mvua. Peana mvua ya mavuno sawa sawa na ahadi zako. Jina lako libarikiwe na lako litukuzwe. Kwa Yesu Kristo ndio maana kusema amen. Mungu wetu abariki, watende mema, awape kipindi kilicho kizuri.